Wakati watu wengine mahusiano yao yakiwa yanatafurani ugomvi kila kukicha, lakini mengine kufikia hatua mpaka ya kuachana, au sio? Hii imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada mrembo star kutoka Bongo Hamisa Mobetto. Bila kupepesa, mwanamitindo na mwanamuziki maarufu nchini Tanzania Hamisa Mobetto amezama kabisa kwenye dimbwi la mahaba. Matendo ya Hamisa yanadhihirisha waziwazi kuwa anayafurahia mno na kujivunia mahusiano yake ya sasa. Noma. Katika kuthibitisha hilo ni kauli za Hamisa za hivi karibuni ambapo amekuwa akizungumza mengi kuhusu mahusiano yake. Katika posti yake mpya kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, Hamisa amemshukuru mpenzi wake ambaye bado hajamtambulisha hadharani kwa kuendelea kuuponya moyo wake uliovunjwa na wanaume wengine. Katika moja ya kauli ambazo amezisema Hamisa Mobetto ni kwamba kwa mwanaume anayenitengenezea sehemu yangu ambayo hakuivunja, asante kwa kuutunza moyo wangu vizuri mpenzi. Hamisa ambaye ni baby mama wa star wa muziki wa kimataifa wa Tanzania Diamond Platnumz ameambatanisha ujumbe huo na picha yake nzuri inayomuonesha akiwa ameshika shada la maua akimhakikishia mpenzi wake huyo kuwa hakuna aliye zaidi yake. Katika picha hiyo aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba hakuna mtu anayenipatia kama wewe. Na takriban mwezi mmoja uliopita Hamisa alikiri mapenzi yake mazito kwa mpenzi wake na kufichua kuwa yuko tayari kufunga naye ndoa. Hatimaye nimepata mtu, nimepata mwanaume ambaye nahisi ni yeye nataka. Nahisi kama kwamba huyu ndiye mtu ningependa kushiriki naye maisha yangu yote. Hamisa anajigamba kwamba hatimaye amefanikiwa kumpata mwanaume anayezungumza naye lugha moja ya mapenzi. Kila kitu ni rahisi sana, kila kitu ni sawa. Hamisa anasema kuwa anatamani sana kuvishwa pete ya uchumba kisha kuolewa na kubeba majukumu ya mke. Nataka kuolewa naye, nataka kuolewa na mtu wangu, nataka kumpikia, nimwandalie nguo ili aende kazini. Je, hii ni ndoto? Niamke? Ikiwa ni ndoto, mtu tafadhali anichune niamke. Hamisa anaendelea kumsifia mno mpenzi wake huyo na kusema kuwa yeye ndiye mume kamili kwake. Ni kijana mzima, ni mwanaume mwenye tabia njema, ananukia vizuri, anaongea vizuri. Hamisa anasema kuwa anasubiri kwa hamu jinsi mambo yatakavyokuwa wakati atakapokuwa kwenye ndoa. Mpaka sasa Hamisa amewahi kuwa kwenye mahusiano kadhaa na hata kupata watoto na wapenzi wake wawili wa zamani. Hapa tunamjua, tunazungumzia Diamond Platnumz ambaye alizaa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni kauli tofauti tofauti ambazo Hamisa Mobetto amezidi kuzitoa mitandaoni kuhusiana yeye na mwanamume ambaye amempata kwa sasa. So wakati wengine wakiendelea kuumia katika mapenzi, Hamisa Mobetto yeye anaendelea kuenjoy na kupata faraja ambalo inawezekana alikuwa analitafuta kwa muda mrefu na kutishia watu kwamba anahitaji kuingia kwenye ndoa na kuolewa na mwanaume huyo, kwa sababu kwanza mwanaume ananukia vizuri sana, lakini pia mwanaume ana tabia njema. Wewe una mtazamo gani kama moja ya audience, moja ya fans wa Hamisa Mobetto, lakini mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii? Weka comment yako hapo, nikukumbusha kusubscribe na kutune on Bongo Digital TV, na utufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV, Voice of Siraji underscore na Bongo Digital TZ.